Au mara 100.
Yes, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulikifikiria kukifanya, tulitamani kionekane kwenye documentary yetu. Naona wananchi waliokuja hapa, mashabiki, wanachama, viongozi, wadau mbalimbali wamefurahia, wameonyesha kuridhika na quality ya content ambayo iko ndani ya documentary yetu. Niseme asante kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze sana viongozi wangu wa Young Africans kwa kuhakikisha wazo hili ambalo tulikuwa nalo kwa muda mrefu sasa linakwenda kuwa wazo halisi. Documentary ya kwanza ya football imeonekana leo. Niwapongeze sana timu yangu ya idara ya habari ya Young Africans, kina Amani, kina TJ, kina Peter Mbowe, Prival Watan, Alfan na Lauma kuhakikisha tulipambana usiku na mchana hili ambalo limewapa watu furaha leo liweze kutimia. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, na niwaambie wanachama sana mashabiki wa Young Africans ambao hawajaitazama documentary hii, leo imezinduliwa hapa Dar Free Market na kesho inshallah itaanza kupatikana kwenye application ya Azam Max na utaitazama kwa bei ya shilingi 2500. Ukilipa 2500 utaitazama na wewe exclusive documentary yako yote ya Young Africans kiganjani mwako kwenye laptop yako, na unakuwa sehemu ya kuiona historia ya Young Africans tuliiweka msimu uliopita.
Umezingatia nini hasa semaji?
Kubwa ilikuwa ni kuhakikisha historia yetu ya Young Africans haipotei. Kwa umeangalia vizuri, tumegusa kwenye yale matukio muhimu ambayo tuliyapitia kwenye msimu uliopita. Matukio yako mengi sana, tungeweza kuyafanya matukio yote. Hii documentary yenyewe kama series ina series nyingi. Tumechukua yale ambayo tunaamini kwa kuanzia ni matukio muhimu ambayo kwenye historia yetu yatabakia na mashabiki wanachama Young Africans katika vizazi vinavyokuja watakuja kuvikuta. Kwa tunaamini historia leo imetunzwa rasmi kwenye makala hii, lakini pia klabu yetu imepata heshima yake kwa maana ya kwenda kwenye usasa ambao watu wengi wanatamani vilabu vya mpira viende, lakini pia tumetengeneza chanzo kingine cha mapato ambacho naamini kabisa wanachama mashabiki wa Young Africans kuanzia kesho wataingia kwa wingi wa Azam Max kuhakikisha wanakwenda kuitazama documentary hii.
Ali, hongera kwanza kwa documentary hii, ni kubwa kweli kweli. Kuna sini ambazo mlipata ugumu kuziweka, lakini mkaona ili isikamilike ni bora mziweke.
Yes, kazi yote ya sanaa unajua ina mawazo tofauti tofauti.
Naam.
Kazi ya sanaa sio kama science, ni kazi ambayo ina opinion tofauti tofauti. Ziko scene ambazo tulikuwa tusiziweke tumeziweka.
Ndio.
Ziko scene ambazo ilikuwa tuziweke lakini zimeondolewa. Ni kazi ya sanaa kwa maana ya kila mmoja alikuwa anatazama pale katika timu ya watu tulikuwa tumwamini, kila mtu akatoa maoni yake, tukasema hichi ambacho tumekipata ni kizuri zaidi na kitakwenda kuweka historia kubwa katika miaka inayofuatia.
Okay, sini ya Feisal, watu wengi wamekuja juu kweli kweli na kusema kwamba ni sini nzuri kwa sababu haikutarajiwa kabisa kama mtaweka positive na kumuonyesha. Ilikuwaje pale kwenye Feisal?
Feisal msimu uliopita alikuwa mchezaji wa Young Africans. Lingekuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo kama klabu ikumbuke msimu wake wa kihistoria alafu hujalitaja tukio la Feisal. Tungeonekana watu wa ajabu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwenye kosti yetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuondoka kwake kulikuwa kuna impact kwenye kosti yetu. Mmewasikia wachezaji wenyewe walivyoongea, mmemsikia meneja alivyoelezea hali ya kambi ilivyokuwa. Ni ishara kwamba tulikava yale matukio yote muhimu. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanatamani kusikia upande wa Young Africans, upande wa wachezaji wenzao kuhusu sakata la Feisal, leo wamejibiwa na wamesikia players wakiongea nini kilitokea wakati Feisal anaondoka.
Licha ya furaha yote nje, afisa habari unaonekana ulikuwa ukiumiza kichwa uje na nini ili kesho watu wakuelewe kwenye masuala mbalimbali ya kiasi gani ilikupa muda ama nguvu kutumia ili kuweza kukamilisha jambo hili?
Ilikuwa ngumu kwenye utekelezaji wake kwa sababu ilazima kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuitimiza. Nakumbuka documentary hii pia kwenye final yake iliingia pia kwenye ile wiki ya wananchi kama mnakumbuka. Watu wengi wakasema afisa habari huonekani, promotion imekuwa ndogo na nini, lakini nafikiri wanaweza wakaona tulikuwa tuna vitu vingi naifanya kwa wakati mmoja. Kazini mchana unakuwa kazini, usiku unakuwa kwenye issue hakikisha documentary inakwenda kukamilika. Kwa hiyo ni wiki ambayo kwa kwenye final production yake ikatuchukua muda mwingi, wakati mwingi kuweza kuiandaa, na ninaamini ugumu ulikuwa pale, lakini kwenye idea tunao viongozi ambao ni wabunifu walikuwa wanatugia mawazo, tunao wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanatugia mawazo, na tunaamini tumefanya kitu kizuri ambacho kitakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu.
Mpaka hivi sasa unadhani ni kwa asilimia ngapi umetimiza ama mmetimiza ile haja ya mashabiki kujua wakiendelea kwa
Mimi Mimi hapa sitaki kujipakulia minyama, ndio maana nimewaita wa ndugu zangu waandishi wa habari, wako hapa wachambuzi nguli, wako wadau mbalimbali, yuko Maboko hapa. Mimi ili kazi yangu niipime, nitaanza kupata maoni yenu. Nataka kesho nione watu wakiamka wanaandika, nisikie maoni tofauti tofauti. Sitaki kuamini kwamba tumepatia kwa 100%. Naamini ni kazi iliyofanywa na binadamu, kwa hiyo kuna mahala pa kuimprove. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni maoni yenu, yawe maoni ambayo kwa next season yaweze sio tu kutusaidia sisi, lakini hata club nyingine zitaka kuandaa documentary zione wapi inaweza kuanzia kwa maoni ambayo mtakatoa. Kwa mimi siwezi kuipima kazi yangu mwenyewe, nitasubiri maoni ya Watanzania, maoni yenu waandishi, tuweze kujua tumefanya kazi nzuri kwa kiwango kipi.
Ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Bila shaka ni jambo litakuwa endelevu, na tayari rais wetu ametuambia msimu unaokuja pia, bila kujali nini kitatokea, tutengeneze documentary nyingine. Unajua watu wana perception kwamba documentary ni kwa ajili ya mafanikio tu. Sisi tumeanzia kwa sababu ilikuwa msimu wetu wa mafanikio, lakini sasa hivi nimwambia, ukienda Netflix kuna documentary ya Sunderland Till I Die. Hawakuwa wanachukua kombe ya documentary ile, ilikuwa ni documentary ambao wameshuka daraja. Kwa hiyo na hata ukitazama sio kwamba walishuka daraja wakapanda daraja, walishuka daraja wakashuka tena daraja kwenye documentary. Kwa hiyo documentary is not about achievement, it's about day to day activities za club ambazo wanachama mara nyingi wanazimiss kukiona, hata nyinyi waandishi kuna moment mnamiss kuzisikia kwa club. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakwenda kuwafungulia vitu vingi na vinatoa elimu kubwa pia kwa mashabiki wetu.